Yes, mimi naitwa I am Kasamalu, leo nakusogezea exclusive interview na mtoto wa marehemu Agnes Masogange. And of course alikuwa ni mwigizaji mahiri kabisa, lakini pia alikuwa video vixen ambaye anafanya vizuri sana. Mbele yangu niko na mtoto wake ambaye anaitwa Sania, leo nafanya mahojiano naye maalum kabisa, and of course kwa mara ya kwanza kabisa mimi binafsi namfanyia interview. Anaitwa Sania. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Mimi nakufahamu kama Sania. Kuna watu mara ya kwanza hapa wanakuona na wanakutazama, wanatamani wakisikia ukitaja jina lako halisi wewe ni nani?
Oh, jina langu halisi naitwa Sania Sabri Shabani.
Okay. Sania Sabri, na nimekukuta hapa maeneo ya Magomeni, and of course ndo kwako ni mwasana babako ambako kufika hapa ndo unaishi hapa pia umekulia hapa eh?
Hapa sijaishi sana ila hapa ni kwa babangu, naishi Mburahati.
Ah, unaishi Mburahati.
Eh.
Maybe Mburahati unaishi kwa nani yako labda?
Naishi kwa shangazi zangu.
Ni dada wa baba yako, si ndio?
Ndio.
Okay. So kuanzia elimu ulisoma kule mpaka sekondari?
Eh.
Okay. Na sekondari ulimaliza shule gani?
Patrick Mission.
Iko wapi?
Madale Mivumoni.
Ulikuwa unasoma boarding?
Eh.
Okay, sawa. Vizuri, kwanza nikupe hongera bwana kwa matokeo. Umemwakilisha maybe mama yako vizuri kokote alipo kule, kama anapata salamu na nasikia mwanae umefanya vizuri sana, umefanya wonders. Lakini matokeo yako wakati yanatoka, na vyombo vya habari mbalimbali viliweza kupublish historia yako kwamba mtoto wa marehemu Agnes Masogange amefaulu kupata daraja fulani. Ulistuka na ulifurahishwa na kuona kwamba Watanzania bado wanakufuatilia na wana hamu ya kujua taarifa zako wewe?
Eh, yaani kwanza ilikuwa kama surprise hivyo kwa sababu nilikuwa sijui. Pia nilifurahishwa kwa sababu kwamba kujua kwamba pia kuna watu ambao bado wananifuatilia wako nyuma na mimi.
Okay. Sawa. Pengine wakati unaingia katika chumba cha mtihani, wakati ule unafanya mtihani, ulikuwa labda katika pressure kwamba kuna watu pengine wananifahamu mimi, wanatamani kuona mimi matokeo yangu. Nyuma kuna baba yangu, kuna shangazi zangu ambao wapo wanatamani kuona nimefika katika level fulani hivi ya elimu. Ilikupa pressure pia kwamba unaingia katika mtihani, watu wanakufahamu na baba pia ana matumaini makubwa sana kupitia wewe?
Eh, yaani pressure lazima ilikuwepo kwa sababu ukiangalia nina wadogo zangu na familia yangu, pia kuna watu nyuma wananitazama hivyo. Kwa hiyo pressure lazima ilikuwepo, ila nashukuru Mungu nimemaliza salama na nimefaulu.
Okay, sawa. Kwa yale matokeo ambayo yamepatikana, yalikuwa ni jitihada au unafikiri kwamba uli deserve more zaidi ya pale ambapo ulipata division 2?
Mi nahisi kwamba yani ni kama jitihada zangu mwenyewe hivyo, pia dua za wazazi wangu na Mungu naye alipanga nifaulu hivyo.
Okay, sawa. Nataka nifahamu wakati matokeo yanakaribia kutoka, labda baba ambaye anakulea ambao ndio mzazi wake ambao umebakiwa nao mzazi wako alikuwa yupo katika pressure gani, na ni kauli zipi ambazo babako huwa anakuambia wakati ule unasoma ulipokuwa uko form 4?
Yaani babangu alivyo ni kwamba alikuwa tu ananiambia mtoto mjinga atajijua mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa ananiambia kwamba nikifeli kuwa hatahusika tena na mimi katika jambo lolote. Kwa hiyo yale maneno alikuwa ananipa uchungu ni kwamba nimebaki na baba, alafu tena nikianguka hivyo nitakuwa naye pia nimempoteza kiroho. Kwa hiyo yale maneno ndio yalinipa nguvu zaidi na mpaka nikafaulu.
So wakati pia uko shuleni, wakati unasoma sana, ilikuwa unafikiria kwamba baba ananitegemea sana na baba akashanipa challenge kwamba mtoto mjinga atakuwa kajimaliza yeye mwenyewe.
Eh, yale maneno yani nilikuwa ananipa challenge sana. Hata hivyo pia nikifikiria nyuma na wadogo zangu hivyo na mashangazi zangu wamehangaika mimi toka mdogo. Alafu pia nikija kufeli nitakuwa nawavunja moyo. Kwa hiyo ilibidi nikaze msuli mradi niweze kufaulu.
Okay, sawa. Wakati matokeo yametoka hapa, baba anaona una division 2, ilikuwaje? Mtu ambaye moment mshua pale anaona mwanangu umefaulu, ilikuwaje moment ya mshua?
Kwanza line yangu ilifungiwa, kwa hiyo baba alikuwa, wazazi wangu wote walikuwa wananipigia wakawa hawanipati. Walikuwa tu wanasubiri kujua matokeo, yani wote walikuwa hawanipati. Kwa hiyo baadaye mimi hapa nilivyoangalia matokeo yangu nilivyofaulu ndo nikampigia baba. Nikamwambia baba, matokeo yametoka hivyo, nimepata division 2. Baba alifurahi, ndugu zangu wengine walilia hivyo.
Zawadi gani ambayo mshua alikuahidi huko nyuma, bwana ukifaulu nitakupa kitu fulani, na wakati umefaulu alikutekelezea hiyo ahadi?
Zawadi aloniahidi ni kwamba nikifaulu atanipa duka lake lile. Sasa sijui kama kweli atanipa au ndo alikuwa tu ananipa nguvu nifaulu basi.
Ushawahi kumuulizia mshua vipi ile ahadi yetu ambayo tuliwekeana mimi na nikifaulu?
Eh.
Anasema nini baba?
Anazungusha zungusha tu. Anazungusha zungusha hapa mpaka sasa hivi.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi bado hujaelewa kwamba ile ahadi itatimia au la.
Sijui sasa, sijui kaandika kwenye mikoba, akifa itakuwa la kwangu hilo, sijui.
Okay. Sawa, nice. Wakati uko shuleni kuna michipuo tofauti tofauti, kuna wale wa science, kuna arts na kuna wa biashara na kuna wengine wana base katika mambo ya kidini dini sana. Wewe ulikuwa umebase wapi shuleni?
Mi sikubezi kwenye dini sana, ila nilikuwa kwenye biashara.
Oh, unataka mfanya biashara? Okay. Sawa. Kwa hiyo biashara imekaa damuni.
Yes, unaona duka lile, kwa hiyo lazima biashara iwe damuni.
Okay. Sawa. Niambie, kila mtu anapokuwa anasoma kuna yale matarajio kuwa kama mtu fulani. Role model wako ni nani katika maisha yako? Maybe mtu gani ambaye anakuinspire katika biashara, katika maisha?
Role model wangu sidhani hata kama naye mimi. Sidhani. Role model sina.
Hauna ule mtu ambaye unamwangalia kama kioo kwenye career yako ya maisha yako kwamba let's say mimi leo ukiniambia role model wangu nitakwambia Salama Jabir ni role model wangu kwa sababu toka nasoma nilikuwa namuona anatangaza. Kila siku navyozidi kukua natamani kuwa kama yeye kwenye nyanja ambazo anazifanya yeye. Hakuna yule mtu ambaye amekuinspire kwa lolote lile kutamani kuwa kama yeye?
Mimi hapa kusema ukweli role model sina, au labda niweze kusema labda huyu hapa mtu ndo role model wangu ambaye nilisema kwamba kama ikitokea nikienda kwenye kuigiza nitapenda niwe kama yeye, ni Mona Lisa.
Oh, Mona Lisa anakuinspire sana. Mona Lisa na maana anaitwa Sonia au anaitwa Sania? Kama vimeendana hivi. Okay, sawa. So kipaji chako ambacho unacho ni uigizaji, tuseme hivyo? Oh. So umerisi kwa mama.
Mamangu hakuwa mwigizaji, aliigiza tu bahati mbaya ile.
Ah, but kuna filamu mama aliigiza na zikampa career kubwa sana, zikamwongezea kitu kwenye career yake pia.
Sijui hata haya.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo ndoto ni kuwa mwigizaji, si ndio? Sawa. Na ushawahi kumweleza baba matamanio yako au kipaji chako cha uigizaji?
Ya, nilimwambia babangu hivyo, akaniambia kwanza nisome kwanza, nikimaliza tutaelezana vizuri. Hivyo na nilivyomaliza akaniambia nataka uigizaji, akanipa misingi ya kusimamia hivyo, maana watu wengi sasa hivi wanaharibikiwa hivyo kwenye usanii usanii. Kwa hiyo akanipa yani mienendo mizuri kama mzazi anatakiwa kumpa mtoto wake hivyo. Akaniambia kwamba tutajua huko mbele.
Okay, sawa. Niambie vipi kuhusu shuleni? Watu walikuwa wanakuita Sania Masogange kwa sababu jina la mama Kimatani aka walikuwa wanakuita hivyo shuleni?
Baadhi baadhi tu. Baadhi baadhi tu walikuwa wananiita, wengine walikuwa wananiita tu jina langu la kawaida hivyo.
Na watu je, wakipitaga mtaani wanakusimamisha wanataka kujua mtoto wa marehemu Masogange unaendeleaje, uko poa, umefanana na mama yako maybe. Huwa wanasema hivyo watu wanakuambia hivyo?
Hapana, yaani mara nyingi sana mtu labda unakuta kama anakufananisha mtoto wa Masogange hivyo, yaani mara nyingi sana wananiambiaga hivyo.
So, lakini uko proud ukiona watu bado wanakukumbuka na bado wanajua kwamba wewe ni nani.
Sipendi pendi sana.
Oh, okay, sawa. Maybe unatamani siku moja upate umaarufu kama alikuwa nao mama, maybe kuwa na jina, kuwa mtu fulani katika industry, maybe kama vile Diamond, akina Zuchu, Masogange, and of course ameacha icon kwenye tasnia yake, amefanya vizuri. Maybe unatamani kurisi nafasi aliyokuwa mama katika namna ya kuzungumziwa, namna ya jina.
Yaani kwa mimi hapa sijui, yaani sipendi hivyo. Sipendi ile sijui kuwa famous famous. Napenda tu.
Hupendi umaarufu kabisa? Sasa unataka uwe mwigizaji, what if kama Mona Lisa au zaidi ya Mona Lisa sasa ndio tushakuwa maarufu sasa hivi.
Kweli napenda tu. Kwani mbona wapo wasanii wengine wanaigiza hivyo lakini so famous famous.
Lakini tayari ushazaliwa na mzazi mmoja ni maarufu, yaani haiwezi kuepukika kuwa maarufu, unajua kwa kitu.
Najua sasa ndo tayari ishatokea ila sipendelei sana.
Oh, okay, sawa. Na huwa unaambiaga marafiki zako maybe kwamba umesema hupendi umaarufu. Bwana, mimi sitaki kwamba mniite sana mtoto wa Masogange na nini. Huwaga unawaambia hivyo wale watu ambao wakiwa na washikaji zao wanapenda kukutambulisha, bwana, huyu ni Sania, mshikaji wangu, mamake alikuwa ni Masogange. Wewe unaambia bwana, bwana acheni hizo, let me proud na jina langu, mimi naitwa Sania Sabri.
Huwa nawaambia hivyo kuna muda sasa ndo tayari watu washazoea, kwa hiyo naacha tu basi.
Sawa. Na ukiwaambiaga hivyo huwaga wanareact vipi washikaji zako?
Wanacheka tu basi.
Sawa. Hii katika nje ya maisha, tuambie, mshua wako, baba yako, huwa anakueleza nini kuhusu maisha mara kwa mara?
Yaani siku zote babangu huwa ananielezea kuhusu maisha yalivyo, maisha yanavyoenda, nifanye vitu gani, mradi niweze kufanikiwa, hivyo. Kama mzazi anatakiwa kumwambia mtoto wake, ndo babangu anavyoniambia.
Sawa. Na tutupe katika ulimwengu ambao una utandawazi sana, unapenda uigizaji na imani changamoto unakuwa unazisikiliza kila mara kwa mara na unazisikia kwamba watoto wa kike wanapitia changamoto hizi na hizi kwenye career zao. Kama mtoto wa kike ambaye ni msomi, kwa sababu of course ambako unavuka form 4 kwenda form 5 na 6, tunaongea katika level ya wasomi, unajua kipi hichi ni kizuri, hiki sio kizuri, sawa. Ukipata nafasi ya kuwa mwigizaji mkubwa kama Mona Lisa, unafikiri kitu gani ambacho unaweza ukakichange wewe katika hustles ama changamoto ambazo wanawake wanazipitia? And of course tumepata pia naibu waziri ambaye anaifahamu tasnia vizuri, Mwana FA. Kwako wewe kitu gani ambacho unaweza kukirekebisha kwamba hiki hakiko sawa, hiki kiko sawa, na utasaidia kipi katika engo ya wanawake unafikiri ukija kupata nafasi?
Mimi hapa siwezi kuahidi sana kiivo, ila nijisemee mwenyewe kwa upande wangu. Unajua sasa hivi mabinti wengi au wasichana wengi, wanawake wengi huwa wakishaingia hivyo kwenye usanii wao, yani wanabadilika, yani kama wana change tabia, wanatoka kwenye utamaduni wao wanaenda hivyo kwenye vitu vingine hivyo. Mimi kwanza chanzo cha kuwa role model wangu Mona Lisa kwa sababu yeye ameanza usanii toka zamani, hana mambo mengi, sijawahi kusikia skendo zake. Hivyo ni mtu ambaye anajiheshimu, kwa hiyo ndo nataka nifuate kama yeye.
Okay, sawa, vizuri, nice. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo utavifanya, si ndio? Wanasema kuna ile ndoto inakuwa. What if kwamba ukapata wito sasa wa kuwa mfanya biashara, biashara imekupenda sana, maybe unaweza ukatisha ndoto zako za uigizaji?
Mimi hapa, yani uigizaji ni kama kipaji changu, sio kwamba nina ndoto hizo za kuigiza, igiza, igiza, a. Ila uigizaji ni kama kipaji changu na natamani siku nije hata kuigiza hivyo. Kwa hiyo ikitokea biashara nafanya, ikitokea kuigiza nafanya. Vyote vyote.
So vitu unaweza ukavicontrol.
Sasa si kuigiza sio kila siku, biashara hivyo.
Mpango wa kuendelea 5 na 6 bado uko mbele, na imani mshua Sabri hapa anatamani mwanao ufike mbali sana, na tayari una kipaji. Kipaji kinataka muda, masomo yanataka muda. Unaweza kukistopisha kimoja wapo ukafanya kimoja?
Aha.
Utastopisha kipi katika hivyo?
Stopisha uigizaji, nitaenda kusoma. Najua elimu haina mwisho, lakini unaweza ukawa mzee lakini kusoma tena inakuwa ishapita. Kwa hiyo, lakini hivyo kuigiza nini vipo, si unaona mabibi zetu wanaigiza nini. Kwa hiyo nitasoma kwanza, nikimaliza vitu vingine vitafuata.
Okay, sawa. Sometimes unapitiaga moment ya kumkumbuka mama, yani ukiona maybe vitu ambavyo alishia kuvifanya kwenye movie, labda kwenye videos ambazo alishia kuwepo, inakujia moment ya kumkumbuka mzazi wako?
Nikiangalia labda movie nini sijawahi kumkumbuka, yani simkumbukagi kwa hivyo. Labda kuta labda kama hivi shule tumekaa tunapiga story, mimi mama yangu alifanya hivi, mimi mama yangu hivi, na mimi hapo ndo nakumbuka mimi labda hivyo, lakini wapotelea, najua nyuma yangu kuna mashangazi zangu, kuna baba zangu, kwa hiyo wao wameshika nafasi yake.
Na ndugu upande wa mama vipi? Wanakutafuta mtoto wao, wana participate kwenye majukumu kama mama wakubwa, mama wadogo, wajomba?
Wapo wananisalimia, tunaongea, wanakuja, naenda.
Oh, nice. So kwenye nyakati ambazo unamkumbuka mamako ni sio mpaka umwangalie tu, ukisikia tu story, mtu akipiga story kuhusu mama, zinakujia kumbukumbu za kumkumbuka mama.
Ndio.
Okay, sawa. So huwaga upendelee kuangalia kazi ambazo mama amezifanya maybe kwa sababu zitakutia majonzi?
Hamna, naangalia.
Ni kazi ipi ambayo alifanya mama yako maybe katika uigizaji ambao ni favorite? Ukiangalia unasema da, sema bi mkubwa hapa sijui aliwaza nini. Mama alikuwa na talent sana.
Sijaweza kufikiria, mimi naangalia tu, yaani naona kama ni mtu wa kawaida hivyo, mtu mwingine naangalia siku zina.
Okay, Irene Uwoya alikuwa ni mshikaji wa mamako. And of course alikuwa mshikaji wa karibu sana. Na kuna baadhi ya moment ambazo ashawahi kuja kushare na wewe kwa karibu na wewe. Mnawasiliana mara kwa mara na Irene Uwoya na kupigia simu kutaka kufahamu unaendeleaje?
Ananisalimia, namtafuta hivyo, tunawasiliana, ananiuliza kama nina shida, hivyo ananisaidia katika sehemu moja hadi nyingine.
So huwaga anakupigia simu mwenye Irene, "Hey, Sania unaendeleaje mwanangu?"
Ndio.
Na ukiwa unampigia simu wakati wowote ule.
Eh.
Oh, Maybe Irene Uwoya kuinspire katika jambo lolote labda, kwa sababu naye ni mwigizaji.
Yaani kivipi?
Yaani akuinspire labda kwenye uigizaji pia, kwa sababu pia ni mwigizaji.
Sijawahi kumwambia.
Sawa. Wakati unapata matokeo alikupa zawadi gani Irene Uwoya?
Aliniambia atanipa zawadi, hivyo ananitafutia. Sasa nahisi kama kasafiri maana nilikuwa nimerudi huku nyumbani.
So ni mtu ambaye anakutafuta mara kwa mara.
Ndio.
Sawa. Maybe bado unaendelea na masomo na una kipaji cha uigizaji. Unawaambia labda nini watu ambao wanatamani kuja kukusupport? Maybe leo kuna watu hapa nakusikia kwamba unataka kuwa mwigizaji, wanatamani wakina Lamata, wakina Aziz, wakina Abduri wakija kukuchukua labda kuja kukuchukua kukuingiza katika series, unatamani nini wakufanyie labda, na neno gani la kuambia madirector wote ambao pengine leo wanapatika bahati ya kukusikiliza wewe kwenye hii interview?
Mimi kama mimi nawaambia kwamba kama hivyo ikitokea watanipa nafasi, nitafurahi sana, sitokataa, but lakini nitawashughulisha na wazazi wangu na walezi wangu hivyo. Kwa hiyo wakikutana, wakikubaliana, sawa, nitafurahi.
So bado pia unatamani madirector waje kukutafuta siku moja wakupe script wa Tanzania sasa waone uwezo wako bana, Monalisa wa pili ni huyu hapa sasa. Je, amevaa viatu inavyopaswa ama ana kitu chake tofauti? So milango iko wazi kwa madirector wakutafute na ma producer moves waje.
Ndio.
Okay, sawa. Maybe nataka nijue vitu ambavyo unavyovipenda. Wewe ni mpenzi sana wa kupenda kupika au unapenda sana kufuatilia michezo, tamthilia na nini?
Mimi na
Ukiwa nyumbani kitu ambacho unapenda kukifanya wewe ni nini? Unasema hii mimi ni hobby yangu yani.
vyote vyote.
Mimi hobby yangu bwana, mimi napenda kusikiliza muziki. Naweza nikajikuta tunacheza mwenyewe nini, kipiga zangu ya phone sielewi, ndio hobby yangu nikikaa nyumbani. Wewe hobby yako ile mshua hayupo nini, shangazi hayupo, uko peke yako. Kuna ile like hobby yako ni nini?
Kusikiza mziki.
Na kudance.
Sijui kudansi, kusikiza mziki tu.
Okay, sawa. Mwanamuziki gani ambaye unapenda ngoma zake maybe kuzisikiliza?
Muziki gani? Wote wote. Zote zote mimi nasikiliza.
Yani your favorite, ukisikiliza ngoma zake unakuwa unaenjoy. Yani sio kwa bias, elezea tu kwa mapenzi yako wewe mwenyewe.
Sina, ila zozote mimi nasikiliza.
Oh. Na muziki gani hasa unakuwa unapenda? Muondoko wa muziki gani? Singeli, taarabu? Eh.
Sipendi taarabu.
Upendi taarabu kwa nini? Ndio muziki wetu.
Sipendi.
Singeli maybe.
Zote hizo nasikiliza.
Usikilize singeli? Acha bwana, kwa sometimes ile mzuka nini vibes. Okay, sawa, nice. Mimi nipige story inaweza kutosha. Maybe kitu gani ambacho natamani kuambia kwa Watanzania kwa ujumla kwako wewe, wakupe support gani ambayo unayohitaji?
Mimi hapa labda cha kuambia, nashukuru sana wanaoendelea kunifuatilia, kunisapoti hivyo. Kama nilivyosema na kipaji cha kuigiza, kwa hiyo kama madirekta wapo, waje waongee na wazazi wangu, hivyo wanisapoti.
Okay, sawa. Mimi na imani kama una kipaji una kipaji tu. Unaweza ukatuonyesha hata sekunde 30 hapa ukionyesha kwamba maybe yani hata kuigiza kumkaripia mtu au zungumza naye kama unajua bwana Michael unazingua sana hii mara ya pili nakwambia kamera wewe unachaji, lakini sijui kwa nini unafanya hivyo. Mimi sipendi bwana mambo hayo. Maybe embo tupe hata kitu kimoja labda unaweza ukawashawishi wadau wa filamu wakaona kwa sekundi chache ambazo unazo. Chochote kile, yani kama unamgombeza mtu unamwambia mtu kistaarabu, kwa nini unapenda mimi kunyanyasa kila siku? Nishakwambia usome, unajua hutaki kunisikiliza. Shauri zako. Maybe hata mimi hata mshua sababu ninavyokuwa nakwambia.
Mungu wangu.
Jaribu, maybe kuna wadau hapa wapo unajua.
Nikumbuke kumbuke cha kuongea. Sania.
Hapo unamwiga mshua, si ndio? Mwige mshua anavyokuambiaga au mwige mshua wakati ule nakwambia mwanangu umefaulu, mimi nakupa duka lile.
Sania, kwa nini kila siku unataka hela unachelewa kuniambia? Huwa unaniambia mapema, sawa? Wacha ujinga.
Oh, ndio anakuambia hivi. Ndio sana. Nice. Mimi nakushukuru kwa muda wako. Nakutakia kila la heri kwenye masomo yako maybe. Mimi nafikiri tumemaliza, labda cha mwisho kuambia wadau ambao wanataka kusupport pia katika masuala ya elimu.
Naomba Naombeni support zenu kunisupport katika elimu, maana elimu ndo kila kitu. Hivyo kwa popote nitakapo yani support zenu naziomba katika masomo, mzidi kuniombea hivyo nifaulu hata hapo mbele, maana hapa sio kwamba nimemaliza, kuna mambo mengi hapo mbele, vishawishi vingi. Kwa wazazi wangu wazidi kuniombea, watu pia mnaonitazama mzidi kuniombea niweze kufaulu salama, niendelee vizuri na maisha yangu.
Bwana mtazamaji wa Bongo Touch, ilikuwa ni exclusive interview na Sania, mtoto wa marehemu Masogange, mwigizaji, lakini pia ilikuwa ni video vixen alifanya vitu vikubwa sana, ama inspire vijana wengi sana kutamani kuwa kama yeye. And of course hii ni exclusive interview za Bongo Touch, behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa, jamaa ambaye anafanya kila siku mimi naonekana hapa. Michael, unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram. Mimi ni I am Kasamalo, usisahau kusubscribe na kufollow kama Bongo Touch.